Kwamba mwanao Ali Shaban Kamwe ndoa yake imevunjika rasmi katika mitandao ya kijamii. Wewe kama baba mzazi wa Ali Shaban Kamwe, kwanza una taarifa na hili? Je, utuweke wazi kuhusiana na hili jambo?
Kwanza hizo habari nilipozipata leo asubuhi kutoka kwa waandishi walioniuliza, kwanza nilipata mshtuko na nikaambiwa hiyo ndoa imevunjika ndani ya wiki 3.
Mm. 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 Mm.
Nikajiuliza kwa nini ivunjike ndoa ndani ya wiki 3 mimi nisipate taarifa?
Mm.
Lakini baada ya kumaliza ile mahojiano nikatafuta habari maalum kupata ukweli.
Mm.
Ukweli ni kwamba ndoa iko hai.
Mm.
Iko hai.
Mm.
Kilichotokea ni kufutika kwa picha za wanandoa kwenye mtandao, ndizo zilianza kuleta maswali, kila mtu anatafuta mahali pa kuuza bidhaa yake.
Eh.
Kwa picha zimefutika, hazijafutwa.
Kufutika sio kwamba amefuta.
Aidha zimefutika ama zimefutwa, lakini Kiswahili chepesi ni kwamba picha zao kwenye ndio mleta kwenye mitandao yao hazipo.
Eh. Eh. Mm.
Hiyo imekutikana kwamba haikuwa kusudio, ilikuwa katika bahati mbaya, lakini ndoa iko salama, na endapo nitapata uhakika kwamba ni kweli ndio imevunjika, hapo ndo nitapata majibu sahihi ya kuongea.
Na. Mm.
Lakini mpaka sasa hivi kwa kweli majibu sahihi sina.
Ali Kamwe hujaongea naye kuhusiana na hili?
Mpaka juzi nikiwa uwanjani, tiketi amenipa yeye, hajanipa ripoti ya kwamba ndoa yake imevunjika.
Mm. Mm. Mm.
Na kama nitagundua kwamba kweli ndoa yake imevunjika alafu hakunipa ripoti, hapo itakuwa sasa ni mengine.
Mm.
Nitataka nijue sababu ni nini.
Mm.
Leo baada ya kupata hizo taarifa ulimpigia mwenyewe mtoto?
Mwenyewe nimejaribu kumpigia sikumpata, lakini niliongea na mamake.
Mm. Mamake akasemaje?
Mamake akanijibu kwamba kila kitu kiko amani. Na maana pangetokea matatizo hata mimi yeye asikupe taarifa, hata mimi nisikupe taarifa, itakuwa ni kitu cha namna gani?
Mm. Mm.
Lakini amani ipo.
Mm.
Na hii kitu naomba mpunguze pressure, jibu kamili nitalipata baada ya muda
Kwa
kuendelea.
sisi mashabiki na wapenzi, maana wapenzi wengi wa Yanga wamesikitishwa na hilo jambo. Sasa mashabiki pamoja na wapenzi maybe walikuwa wanafurahia ndoa yao, tuwatoe hofu sasa kwamba ndoa iko, ndoa wanayo na wanatamba nayo.
Natumaini nijibu sahihi. Nijibu sahihi. Swali lako nijibu kwa ufupi kwamba nijibu sahihi.
Mm.
Ndoa ipo.
Na itaendelea kuwepo.
Itaendelea kuwepo. Lakini pia ukumbuke kitu kimoja, lisemalo lipo, kama alipo linakuja.
Unahisi kwa nini? Eh. Lipo kama lipo linakuja. Mm.
Muda utaongea. Unajua hii sio kunywa dawa kuharisha kwamba tumbo lipungue.
Mm.
Hii ni kama kubeba mimba, lazima itoke mbele,
Mm, lazima kitaonekana.
kitaonekana kitumbo.
Eh.
Kwa hiyo kama kuna mabadiliko, kuna kitu chochote kitatokea, basi kitumbo kitaonekana, lakini hakuna mabadiliko, kitumbo kitakuwa hakuna.
Mm.
Kwa hiyo tusubiri muda utaongea.
Ndio tuongee. Unafikiri kwa nini baadhi ya mastaa ndoa zao zinakuwaga hazidumu kama hivyo, wengine wanaishia miezi mitatu wanaachana, tumeona wakina Haji Manara na mkewe, baadhi ya wasanii wengi mambo yanakuwa hivyo kwa hawa mastaa.
Unajua mara nyingi hata nyinyi watoto wa kike ama hata watoto hata vijana sasa hivi mnakwenda mahali kutokana na sifa ya mtu.
Ah. Mm. Mm.
Hamwendi mahali kutokana na maisha na uhalisia wa yule mtu.
Mm.
Saa nyingine unampenda Kamwe, unanipenda mimi Kamwe, natoa mfano lakini sio uhalisia.
Mm. Mm.
Unanipenda mimi Kamwe kwa kuwa nina jina, lakini tabia zangu huzijui. Au mimi nakupenda wewe kwa kuwa una jina, lakini tabia zako sizijui.
Mm.
La hichi kitu pia watoto wa sasa hivi mkibadilishe.
Mm.
Mnapopata wenza wenu, jaribuni kushirikisha wazazi wenu, au muwape nafasi wazazi wawachagulie wenza ambao watasababisha ndoa zenu ziweze kumudu muda mrefu.
Msukutu.
Lakini hizi za kwamba wewe leo umetoka Kigoma unakuja unakuta mimi Mpare, unakubali kuishi na mimi, hujui tabia zangu,
Watoto 2000 kweli tuchaguliwe mume mzee Kamwe.
basi na mkiachwa pia msilalamike. Kama hampendi kuchaguliwa, na pia mkiachwa msilalamike.
Mm.
Na kama kwa upande wa watoto wa kike na watoto wa kiume pia, kama hampendi kuchaguliwa wanawake, wakiwapata wanawake ambao hawako sawa, pia wasilalamike.
Mm.
Hayo ndio maisha sasa hivi yalivyo.
Mm. Mm. Kesho tutakuwa na uwanja Benjamin Mkapa.
Mungu akinipa uhai, tiketi tayari.
Mm. Tiketi tayari. Mwanao au raundi peke yake?
Hapana, hii inanihusu mwenyewe.
Ah, hiyo mwenyewe.
Hii inanihusu mwenyewe.
Upo tayari kwenda kuangalia Baskali ulizoziona siku ya Yanga Day?
Hata kwenye simu tena nimekata B.
Eh.
Safari sijakata simu.
Ah, hujakata simu.
B kuna warembo zaidi.
Nimekata Yanga kuna warembo, Simba hakujachangamka kama Yanga.
Ah.
Yanga
Sasa ndio takaa upande wa jukwaa la Yanga pale.
hapana, siwezi.
Eh.
Mimi ni mpenzi wa Simba jamani. Hicho kitu naomba mkielewe. Mimi ni mpenzi wa Simba Katika maisha yangu, na sintobadilisha.
Eh.
Hata naposema warembo simaanishi, ni katika hali ya utani wa Simba na Yanga, lakini mimi ni mpenzi wa Simba, simaanishi.
Umaanishi kumbe.
Kuna ile clip yako moja ameposti kijana wako, uliiona?
Niliona
Una ile ilikuwaje mzee Kamwe?
wale walitaka kunipetipeti ili nisikumbuke kurudi nilikokuwa, niende kwao, lakini nikawaambia haiwezekani,
Eh. Eh.
Kwamba ubaki Yanga au?
nibaki Yanga, kitu ambacho hakiwezekani.
Mm. Wakataka wakutege.
Wakataka wanitege
Ah, ukashtukia.
Mpaka dakika moja
mimi nikakataa mtego.
Imekuwaje kutoka VIPC mpaka VIPB?
isifike 8 hapo kwangu.
Nimeona kwa kuwa ile ni Simba Day na nini ni nini ngao ya jamii, nikakae na jamii yenye kelele basi.
Ndio jamii. Eh.
Baada ya hapo nitarudi Simba kama kawaida yangu.
Ah, shukran sana.
Asante sana.
Ni msimu wa mafanikio. Je, mpaka sasa kwa jinsi ilivyokuwa kikosi chako unaona mambo haya yatatimiza?
Kwani mwandishi wa malengo yako nini?
Malengo.
Malengo yako si mafanikio?
Mafanikio.
Mafanikio eh.
Hakuna mtu anayeweza kusema kwamba hataki mafanikio.
Mm.
Kila mtu anataka mafanikio, kukosa kunafuata baadaye.
Mm.
Kwa maana hiyo malengo ya Fadilu natumaini ndio malengo ya kocha wa Yanga, ndio malengo ya kocha, makocha wote, hata kama ingekuwa ni kocha timu ya ndondo, akienda ligi kuu, malengo yake ni kupata mafanikio.
Mm. Mm.
Kwa neno analoongea liko sahihi kwa mtu yeyote ambaye anatafuta mafanikio, bali yanakuja kukosekana kutokana na juhudi tunazozifanya, sababu kila mtu anakuwa na juhudi zake. Sasa watu wanazidiana juhudi. Hilo ndio jibu sahihi.
Mm. Tukija upande wa pili, mtandaoni, kitu ambacho kinasemekana ya kwamba mwanao Ali Shabani Kamwe ndoa yake imevunjika rasmi katika mitandao ya kijamii. Wewe kama baba mzazi wa Ali Shabani Kamwe, kwanza una taarifa na hili? Je, utuweke wazi kuhusiana na hili jambo?
Kwanza hizo habari nilipozipata leo asubuhi kutoka kwa waandishi walioniuliza, kwanza nilipata mshtuko na nikaambiwa hiyo ndoa imevunjika ndani ya wiki 3.
Mm. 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 Mm.
Nikajiuliza kwa nini ivunjike ndoa ndani ya wiki 3 mimi nisipate taarifa?
Mm.
Lakini baada ya kumaliza yale mahojiano nikatafuta habari maalum kupata ukweli.
Mm.
Ukweli ni kwamba ndoa iko hai.
Mm.
Iko hai.
Mm.
Kilichotokea ni kufutika kwa picha za wanandoa kwenye mtandao, ndizo zilianza kuleta maswali, kila mtu anatafuta mahali pa kuuza bidhaa yake.
Eh.
Kwa picha zimefutika, hazijafutwa.
Kufutika sio kwamba ni amefuta.
Aidha zimefutika ama zimefutwa, lakini Kiswahili chepesi ni kwamba picha zao kwenye ndio mleta kwenye mitandao yao hazipo.
Eh. Eh. Mm.
Hiyo imekutikana kwamba haikuwa kusudio, ilikuwa katika bahati mbaya, lakini ndoa iko salama, na endapo nitapata uhakika kwamba ni kweli ndoa imevunjika, hapo ndo nitapata majibu sahihi ya kuongea.
Eh. Mm.
Lakini mpaka sasa hivi kwa kweli majibu sahihi sina.
Ali Kamwe hujaongea naye kuhusiana na hili?
Mpaka juzi nikiwa uwanjani, tiketi amenipa yeye, hajanipa ripoti ya kwamba ndoa yake imevunjika.
Mm. Eh. Mm.
Na kama nitagundua kwamba kweli ndoa yake imevunjika alafu hakunipa ripoti, hapo itakuwa sasa ni mengine.
Mm.
Nitataka nijue sababu ni nini.
Leo baada ya kupata hizo taarifa ulimpigia mwenyewe mtoto?
Mwenyewe nimejaribu kumpigia sikumpata, lakini niliongea na mamake.
Mm. Mamake akasemaje?
Mamake akanijibu kwamba kila kitu kipo amani. Na maana pangetokea matatizo hata mimi yeye asikupe taarifa, hata mimi nisikupe taarifa, itakuwa ni kitu cha namna gani.
Mm.